Mapumziko na raha yake, na unajua ndugu yangu yupo kwenye dimbu la mapenzi jipya, kwa hiyo siwezi kumsumbua, nimwache ipo mbugani. Lakini HARMONIZE nilimwambia ndugu yangu kwa heshima na taadhima, wewe ni rafiki yangu, nataka uwe mgeni rasmi. Akaniambia why not my brother, wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu, I have to be there and this is only family, watu wangu wa karibu. Yani no, yes, only 50 people. Umeona hata mchana hapa ni watu wa karibu wa Ahlal Baiti. Naposema watu wa Ahlal Baiti, yani mtu ambaye ninamwamini anakuja hapa hawezi kuwa na mkosi. Sio mtu mwingine anakuja hapa uingie kwenye nyumba yako. Watu wanakuja ni watu wa Ahlal Bait, washikaji zangu ambao shida yangu shida yao, shida yao shida yangu, ndio hao wanakuja hapa.
Sawa, Baba Levo vipi? Ni Halal Bait naye?
Nimemwalika yule kuja kujifunza. Nimemwalika kuja kujifunza kwa sababu najua changamoto anazopitia. Yule ndo mtu wa kwanza anayenishangaza, anafanya marekebisho kwenye apartment, kwenye nyumba ya kupanga. Mpaka sikio nilicheka. Wewe mnakaa, ukifungua geti lake pale wanakaa nyumba watu 160. Ile apartment watu 160, hakuna private. Alafu wewe unakwenda kufanya marekebisho kwenye nyumba ya kupanga. Nilimuona hopeless. Kwa nini nilimuona hopeless? Kwa sababu kesho kesho kuta mwenye nyumba yule anaweza akaamka akasema leo sitaki wapangaji wote mnaondoka. Utachomoa vitu ulivyofanya, utaviacha. Kwa hiyo hopeless. Mimi sasa hivi hapa naweza nikafanya marekebisho ya aina yoyote. I deserve it.
Baba Levo ametoa tangazo.
Ngoja nimalize kwanza. Naposema expensive life, huwa nimekuwa nikiongea sana this is expensive life. Watu wakawajua labda neno, mimi siwezi kutoa neno tu mdomoni. This is expensive life. Maisha ghali. Nyinyi leo hapa mmepata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapa mtu kuingia ni shida. Hii ni sawa sana Ikulu. Kuja kupata mwaliko wa kuingia hapa. Nauliza taarabu Pemba tena.
Okay, sawa. Hapo hapo umesema kwamba umemwalika mshikaji wako Baba Levo kwa ajili ya kujifunza. Ni kujifunza tu ama pia apeleke salamu kwamba haya ndio maisha ya MWIJAKU?
Yes, umeongea vizuri. Nampiga bakora. Sio tu peleka salamu. Yaani nampiga bakora. Nazidi kumwacha mbali. Yaani namuonyesha nazidi kumpiga gap la maisha. Mimi na yeye ni mbingu na ardhi. Maisha yangu yapo juu sana. Mimi nashindana na bosi wake ambaye anamlipa yeye mshahara. Mimi ndo nashindana naye sasa hivi. Kwa sababu bosi wake anapambana kulipa mshahara, mimi nina watu hapa wanakuja kazi kufanya usafi, kampuni zinakuja kufanya usafi hapa kwenye gorofa. Bosi wake hana gorofa, mimi nina gorofa. Kwa hiyo by the way, namuonyesha kuwa mimi anatakiwa aniheshimu kama anavyomheshimu Mwambino. Kama Mwambino ananiheshimu kwa hichi nilichokifanya, why not him? Takiwa aniheshimu kwa sababu mimi ni level ya juu sana. Yaani imagine serikali ikatoa tamko, mnaoishi nyumba za chini msitoke nje, wanatakiwa watoke kwenye magorofa. Mimi natoka, wao wanabaki ndani.
Sawa, MWIJAKU.
Sasa umeweka swimming juu, labda kwa nini? Hebu tupe ufafanuzi kidogo. Swimming
No, umeona Davido alipoteza mtoto wake kwa uzembe mdogo sana. Kwa hiyo swimming inapokuwa chini huwezi kuificha, huwezi kuiweka kuwa secured. Mimi pale ukienda swimming pool kuna mlango hapa. Ule mlango nikifunga tena nafunga vitasa vangu vya barcode. Hamna mtoto atakayeenda kule. Na mimi nina watoto na watoto. Umeona watoto wengi hapa wanakuja kutembea, wa kaka yangu na mimi wanakuja. Kwa wanapokuja hapa lolote linatokea. Maneno lolote likitokea, akifa mtoto na mimi najua mtu wa kusafiri, watu wa kuzunguruka. Kwa ndio maana nimeweka swimming pool juu kwa sababu ya security. Kwa hiyo nitaruhusu mtu kwenda kuogelea pale ninapoamua kuna mtu anawatazama. Nitafungua mlango, nitaenda kutazama. Bwana wanaoga. Kama hakuna mtu wa kuangalia, basi hakuna mtu mwingine atakayeweza kunali. Tena fundi wangu engineer, njoo engineer, huyu engineer wa umeme. Huyu ndio fundi wangu, simama hapa. Huyu ndio fundi wangu wa umeme wa nyumba hii.
Ni kijana mdogo tu.
Kijana mdogo kabisa, huyu ndio nimempa dhamana ya kuhakikisha wiring anaifanya vizuri, anahakikisha taa zinawaka zote. Wakati niko China nilikuwa nampigia video call, bwana taa zipi tuzichukue. Kwa hiyo huyu ni kijana ambaye niwaambie tu anafanya kazi kwa uhakika, anajua nini anakifanya, na niwasihi wa Tanzania na wale ambao wanapenda mafundi wenye uhakika wamtumie huyu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel, Engineer Emmanuel. Naam, napatikana Kigamboni Dege.
Unapatikana wapi? Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0656 34 38 45.
Yes, kijana mdogo kabisa, kama mna wote muulizeni. Sasa mkitaka kujua nyumba yangu au sio yangu muulizeni.
Okay, sawa.
Muulizeni.
Okay, MWIJAKU, hapo hapo kabla sijaingia kwa engineer. By the way, wakati nafanya review ya hii nyumba yako, nilikuwa surprise kuona umetoa watu kwa ajili tu ya kuweka mapazia.
Yes.
Na nikaambiwa gharama yale mapazia ni yale sawa sana GSM ambao wanao nyumbani kwake kwa sababu ni grade 1 kwa GSM.
Kwa sababu na hiyo na hao wanaofunga pazia ni GSM Curtains. Wauzaji na wasambazaji wa mapazia GSM. Hao ni GSM ndio wanasambaza mapazia humo ndani. Unanielewa? Ndio wanasambaza mapazia, wanayafunga wenyewe kwa kiwango cha juu. Hii nyumba mimi sijakabidhiwa na mainjinia wangu. Ndio maana umeona saizi kaja anakuja kuchukua ufunguo wake kuangalia vipi kuna changamoto. Sijakabidhiwa, lakini kuna watu wengine wakaambia kwa nini usihamie? Hamia, nyumba imekamilika. No way.
Milango imetoka China hiyo.
Unaona mlango ni ICT.
ICT ngapi mlango moja?
Huo mlango unafunguka mbele na nyuma. Tundu la 6 na la 7 unafunguka, yani unapiga mbele na nyuma. Sasa nenda kaulize bei yake.
Sawa, engineer, wiring za Mwijaku, by the way nibadilika kuona baadhi ya taa nini, yani ni very expensive by the way. Kwa makadirio ni range mini ngapi kwenye hiring yake? Yani kwamba kama tunapiga mahesabu ya gharama tunanunua gari ngapi za range?
I say ni noma kwa sababu nikitathmini kwenye upande wa range labda utapata range 3 hivi au 4 kabisa, kwa sababu
Tunazungumzia milioni
Angalia, nenda kaangalie taa moja, umeshaiona ile taa.
ukiangalia mfumo wa taa, hizi taa zote zimetoka China, na kuna nyumba nyingi nimefanya, lakini kwa taa nilizozifunga hapa nyingi ilibidi niingie mtandaoni kwanza, kwa sababu hizi taa kwanza za kisasa. Alafu taa moja nina uzoefu wa kufunga kama taa za kisasa, huwa na uzoefu wa kufunga taa 5 kwa siku, lakini hapa nilikuwa nafunga taa moja ndani ya siku 3, taa hii moja. Na kwa uhakika unaweza ukapata kwenye ngazi hapo ukaangalia, au ukaingia hapo ndani ukaangalia. Yaani taa moja tunafunga siku 3, tuko watu watatu. Kwa hiyo ni taa za kisasa za gharama. Kwa hiyo najivunia kwa kweli kwa hilo.
Nimekupa fursa kama kijana mwenzangu ufanye kazi, najua kwa sababu mwanzo nilikuwa mkali.
Naam. Najivunia kwa hilo.
Sasa nimwambia ukivunja taa ya kwako. Na kuna nilimwambia yani ukivunja taa ya kwako tunakatana kwenye gharama yako.
Alinipa kweli changamoto kwa hilo.
Kwa sasa ndio maana umeona alikuwa anafunga taratibu, sababu nilisafiri kupata tabu. Kuhakikisha hizi taa nazipata za unique kabisa. Huwezi kumuona nazo mtu mwingine yote.
Sawa, Mwijaku, naomba nimalize na hili kwangu mimi. Umekuwa ukimsifia shemeji by the way, na mimi nimebahatika kuona kampuni ambazo wamejaribu kuzipush za kusafirisha vitu, na by the way bado toka aanze kuingia yeye nilivyochunguza zikawa kubwa za usafirishaji. Mchango wa shemeji kwenye gharama, maybe alikuwa anatia hela kwamba akipata mshahara anachanga na wewe ufike hapa.
Kwa nini ngoja, kwa nini msishirikiane? Yule ni mke wangu. Changu chake, chake changu. Naweza nikaja hapa fundi Ima anakwambia, ah, bwana watu hawajala. Message yake utasikia watu hawajala. Afu mimi sina kitu, naambia wife hebu mtumie fundi Ima. Amtumie hela. Kwa hiyo ni sehemu, yeye ni sehemu yangu ya maisha. Yeye ndio alikuwa ananipush, hakikisha tunahama, tunapandikiza nyumba. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Umeona eh?
Kwenye bilioni 1.3 mchango wake ni kama
Upo mwingi siwezi kuarudi sababu mimi kuna siku mimi nilikuwa nasafiri lakini mafundi walikuwa wanakuja kila siku na wanapata haki yao. Mimi mara nipo Paris, mara niko Indonesia, mara niko hapa na zote nasafiri usiku mafundi wanaacha. Mafundi wanaendelea, nikiwa China mafundi wanaendelea. Kwa hiyo nani anakuja kuwasimamia? Ni yeye. Kwa hiyo hao akifika mahitaji yao nani anatatua? Ni wao. Ni yeye. Sasa siwezi kusema mimi sisi tumegeneralize mzigo wote ni wani. Bilioni 1.3 nyumba hii.
Bilioni 1.3.
Okay. Sawa, majirani wanasema walishuhudia nyumba ambazo zimejengwa kwa haraka sana, lakini hii ya kwako imejenga historia. Wanasema miezi miwili haijakamilika, labda kama mwezi miwili, labda itakuwa ndio leo, labda ni miezi miwili, lakini
Mimi nimeanza mwezi wa 3 mwaka 2023. Yaani kuanza fence, misingi, sijui na nini na nini nini na nini na nini. Kila mtu hajaamini kama ndani ya mwaka huu naweza nikaimaliza. Hii ni gorofa. Wengine wamejenga nyumba miaka, ulisikia historia ya Peter Msechu kajenga miaka 24 nyumba. Nyumba ndogo ya chini miaka 24. Umeona? Kwa hiyo umeona watu namna nyumba wanavyojenga. Haya, ndugu yetu yule mchezea nywele za watu kajenga nyumba miaka takriban toka anaingia mjini kutoka nchi za jirani. Kaja kumaliza juzi. Kwa hiyo hebu tuweke some respect basi kwangu. Hii ni gorofa la mabillions of money. Alafu kijana mdogo sijafika hata 40, namiliki gorofa kali na mke mzuri na magari ya kutembelea. What else do I need? Ni kutafuta pepo tu. Mwakani naenda mwaka huu nakwenda hija, naanza umra na kwenda hija, nikitoka hija narudi naongeza mke wa pili wa Kiarabu, maisha yameisha.
sawa, tumalize na hili hapa Mwijaku, fursa kwa waigizaji wakitaka kuja kuigiza katika kasri hili.
Sio mimi, wawasiliane na mke wangu amuombe apewe gharama, kwa sababu umeme wenyewe ni milioni 1 kwa siku. Luku ziko mbili, angalia usigune ukajua na kudanganya. Tazama luku hapo na kule kuna luku she. Luku ziko mbili.
Unajua Mwijaku, nipige mahesabu nyumba nikasema unaweza ukasuka familia yako na bado vyumba vikabaki.
Wewe huku umeingia?
Huko bado kila chumba choo cha kisasa.
Sio nyumba mnakaa choo kila, sijaweka public toilet, chumba cha nje hamna. Ule ni Uswahili, eti kuna choo cha nje, wai mgeni aje akatumia choo cha nje. Yaani kuna mtu anajenga nyumba utasema kuna choo cha nje cha wageni. No, ule ni umaskini. Kila chumba choo chake. Kila chumba choo chake. Niwashukuru ndugu zangu. Huyu anaitwa Emmanuel, kijana mdogo.